Apangalo Manani huwezi kulikimbia, wa kuzuia nani Mola alokupangia. Zidisha imani kwa Mola wako jalia, watu wa peponi ni wale wanovumilia. Akhi Talib kutoka Masjid Nuru Muhammad, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na kunasih na kusihi, sikiliza na tazama Firdaus TV Online.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati.
Alhamdulillah rabbil alamin. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma za ziada Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam, ni kwa mara nyingine tena ni ndugu yenu hapa Sheikh Sharif Firdausi Al-Qadir, niko na mwalimu wangu mzee wangu Habibu Osman Mazinge, mwalimu huyu wa walimu, na matumaini yangu yote ni bukheri wa afya. Wale waliotatadhika na maradhi, waliokuwa na maradhi, shida, Mwenyezi Mungu akawape shifaa, akawaponye kwa baraka ya Ramadhani nzima ambayo tunamshukuru Allah tumeianza salama na tukoimaliza salama. Bahati iliyoje kwa wale ambao tumepata fursa kuidiriki Ramadhani. Ramadhani iondoke na Ramadhani imeondoka salama, na nikuombeni yale matendo ambayo tumeyafanya Ramadhani tuendelee nayo, zile ibada ambazo tulikuwa tukijibidisha nazo Ramadhani tuendelee nazo, kwa sababu ndiyo lengo la funga. Allah anatuambia la'allakum tattaqun, ili tuweze kuwa ni wacha Mungu.
Tattaqun.
Na wewe ukijifungamanisha na ucha Mungu utapata ithbati ya mwisho iliyokuwa mwema. Allah anatusemeza ndani ya Qur'ani katika Suratul Nabai, inna lilmuttaqina mafaza, hakika ya mwisho iliyokuwa ni mwema utawapata wale ambao wanamtii Allah. Ndugu yangu, nipo hapa ni kwa ajili ya kukualika katika dua ambazo kila Jumapili kuanzia majira ya saa 2 kamili mpaka saa 7 hapa zawiani kwetu Firdausi Dua Center, kituo cha dua ambacho kinapatikana mkoa wa Pwani, wilaya ya Mkuranga. Ukiwa Dar es Salaam unapanda magari Mbagala yanayokuja Vikindu, unatelemka Kongowe, kituo cha dua. Tunakuwa tuna dua kubwa kabisa kila Jumapili, lakini pia wewe unayekuja uhakikisha unabeba kikombe maalum cha chai dawa. Tunagawa chai dawa kwa waumini wote wanaofika pasi na kubagua dini zao, rangi zao, wote tunawaombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu dua ni ibada, na maadamu Allah mimi amenichagua na Allah Subhanahu wa Ta'ala amenipa siha, amenipa afya, amenipa uwezo, amenipa kabuli, karama ya kuwaombea watu dua na dua kujibiwa. Hii kazi ya dua, hii kazi ya kumtangaza Allah ni kazi ya kuchaguliwa. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala dhidi ya karama alionijalia na waombea waliokuwa na shida, njoo hapa kwa kuamini kwamba hakuna mponyaji isipokuwa ni Allah. Njoo hapo ukiitakidi kwamba maradhi uliyokuwa nayo, shida ulizokuwa nazo, wa kuziondosha ni Allah peke yake, ambaye la maabuda bihaqi illa Allah, ambaye hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki zote isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jumapili ya wiki hii tumekuandalia dua kubwa sana, dua maalum ya Fathul Jasad, kuwaombea watu wote waliofungwa kishirikina, riziki, ndoa, biashara na mengi mengineyo. Lakini Jumapili hii ni siku maalum ambayo tumeitenga, tutakuwa tuna dua maalum, dua kwa ajili ya kumwombea rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Tunajua kwamba tunaelekea katika uchaguzi, na hili ni agizo la mzee wetu, mlezi wetu wa kiimani Daktari Mufti Abubakar bin Zubair bin Ali Bana. Amekuwa ni mwenye kusisitiza sana katika hotuba zake kwamba kipindi hiki cha uchaguzi ni kipindi ambacho kinahitaji tumuombe sana dua rais wetu, tuiombee nchi uchaguzi ukapite salama. Kuna watu tushaanza kuwasikia wanasema watakiwasha. Tunasema mkitaka kukiwasha, beba familia zenu, beba watoto wenu, beba ndugu zenu. Baada ya kuwabeba, nendeni katika ardhi ya Kongo, nendeni, nendeni nyie, tanguleni katika mabarabara hii, kakiwasheni huko. Hii ni nchi ya amani, hii ni nchi ambayo mila zetu wa Tanzania na desturi, sisi ni watu wa amani, amani ambayo inatupelekea sisi kuweza kwenda misikitini, imani ambayo inatupelekea sisi kwenda katika biashara, amani ambayo inatupelekea watoto wetu kwenda madaris, kwenda maskuli. Vipi wewe useme kwamba utakiwasha? Unataka kukiwasha, beba familia yako, nenda Kongo, Hii nchi yakitowaka, hii nchi kama sisi viongozi wa dini, sisi masharifu ambao Mwenyezi Mungu ajalia kila la kheri, tutaiombea nchi hii annahu leili wa annahu nahari, kuhakikisha kwamba nchi yetu inabaki salama na viongozi wetu wote kwamba tunaombea. Lakini pia kipindi cha mvua tumeona ndugu zetu wa ardhi ya Somanga pale, tumeona matukio, tumeona tukio lile la daraja kukatika, tuko na wao sisi kama Watanzania, na uzuri wa tukio hili limetoka daraja limekatika, aliyakuwa watu wapo katika maendeleo wa uboreshaji. Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri waziri wetu, waziri wa ujenzi Abdallah Hamisi Ulega, lakini pia ambaye ni mbunge wa jimbo la Mkuranga, mtetezi wa wanamkuranga, mtetezi wa watu wa Pwani. Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri na ampe baraka na ampe siha na afya iliyokuwa njema. Tutasimama na wao pia kuombea dua, lakini pia na mimi nimetiania kwenda kuwaona inshallah, kwenda kuangalia jitihada ambazo anaziendeleza Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi Abdallah Hamisi Ulega, yeye pamoja na jopo lake na rais wetu. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Nipo naye hapa mwalimu wangu, nisiseme sana kwa sababu kuiombea nchi ni swala moja kubwa, na sisi wa Tanzania kukaa katika amani ni swala moja kubwa sana. Ninaye mkongwe wa da'wa mwalimu wangu Sheikh Habibu Osman Mazinge, naye tusikilize salamu zake inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Watukufu wa Islam na wale sio Waislamu, kwanza kama alivyosema Sheikh, tunawakaribisheni Jumapili hii kwenye dua kubwa kwa ajili ya kuja kuliombea taifa, kuja kumwombea mama yetu Samia Suluhu Hassan. Watu waishaanza watakiwasha sijui kuanza sijui nini nini. Wewe sikiliza hapa, akiwashwi kitu. Unaona bwana, sisi tunataka nchi yetu Allah ajalie iwe na amani.
Amin ya Rabbi, amin, amin, amin.
Mwenyezi Mungu ajalie nchi iwe na amani.
Amin.
Mama tunamwombea dua, sio tunamwombea dua mama, tunaombea dua nchi taifa. Tunaombea nchi amani na salama. Haya tunayoyafanya tuyafanye kwa salama. Ukikiwasha hiki, ukiwasha nini? Wewe sikiliza hapa, akiwashwi kitu. Unaona bwana, sisi tunataka nchi yetu Allah ajalie iwe na amani.
Amin ya Rabbi, amin, amin, amin.
Mwenyezi Mungu ajalie nchi iwe na amani.
Amin.
Mama tunamwombea dua, sio tunamwombea dua mama, tunaombea dua nchi taifa. Tunaombea nchi amani na salama. Haya tunayoyafanya tuyafanye kwa salama. Ukikiwasha hiki, ukiwasha bwana, watu watakubali wawashie wakae kimya. Haya maneno achana nayo, achana nayo. Unawasha nini? Nini unachotaka kukiwasha? Kikubwa tunataka tumuombee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaingia kwenye uchaguzi, tunamwomba Allah ajalie tupite kwa amani na salama.
Amin.
Angalia Kongo, angalia nchi jirani, wao ndio wanakuja hapa, alafu wewe unasema hapa pa wake, watu watakwenda wapi? Muogope Mungu. Allah anasema iogopeni, iogopeni hasira ya Allah inapokuja, haichagui wema na wabaya. Hilo jambo unataka kulileta kwa kweli, kwanza halifai. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala nchi hii iwe na amani na salama. Tuwaombe vijana wetu hawa tukiwa na sisi, tuombe dua, tuwaombe mufti, mashehe wote, tuombe dua Mwenyezi Mungu atupitishe salama, kwa sababu bado tunahitaji kuishi, bado tunahitaji kufanya dua. Hatujui nini tumemfanyia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jumapili hii Jumapili tunataka tufanye dua kubwa sana itakayoongozwa na kijana wangu hapa Sharifu. Jambo la kwanza itakuwa ni kuomba dua kutokana na maneno ya watu. Mwenyezi Mungu aitulize mioyo yao, irudi katika mioyo ya kibinadamu, kwa sababu unasema hivyo wakati wewe una familia.
Amin ya Rabbi. Amin, amin, kabul bijai Rasul.
Unaona bwana, unasema maneno wakati wewe una familia.
Subhanallah. Allahu akbar.
Kwa hiyo tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndugu yetu aliyetamka maneno hayo, basi Mwenyezi Mungu ampunguze hasira, ampunguze jazba, kwamba wote tunatakiwa tuishi kwa amani na salama, tufanye kazi zetu kwa amani na salama. Tumemaliza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama alivyosema shekhe, yale tulikuwa tukiyafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tuendelee nayo. Hivyo ndio tutakiwa tuishi kwa amani, tuishi kwa salama, tusaidiane, tutoleane salamu, tulishane chakula, tusianze kutishana, kuvuruga amani katika nchi. Hilo Mwenyezi Mungu hapendi. Mwenyezi Mungu anasema intansurullaha yansurukum, yoyote atakayemnusuru Allah Na Allah atamnusuru.
Yansur.
Kwa hiyo sisi tunachukua dhima ya kuinusuru amani, dhamana tunainusuru amani katika nchi yetu, na tunaomba viongozi wote wa serikali, mawaziri, mapolisi, wanajeshi, usalama wa taifa, wote tushirikiane.
Dhamana hiyo.
Amani inapoondoka kuirudisha huwa inachukua gharama kubwa. Hii amani tulikuwa nayo kama anayosema shekhe ni kama vile cheche ya moto. Moto unaanza na cheche, ikilipuka ile kuuzima inakuwa kazi. Kwa hiyo kabla cheche haijazimika, basi tuwaombe viongozi hawa, tuwaendee na tuwaambie kwamba haya maneno hayafai kuyasema katika jamii. Na mwisho kabisa, tunaiomba serikali yetu, tunaomba vyama vyote vya siasa ikiwemo CCM, NCCR, KAFU wafanye mara itakapoingia kampeni zao, basi wazifanye kwa ustaarabu, bila kudharauliana, kutukanana, kuheshimiana, wanadi sera zao na wananchi waachiwe sera watakayoiona, basi wananchi waichague. Na sisi tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aipitishe amani katika nchi yetu. Mshindi atakapopatikana apatikane kwa njia ya halali na atangazwe, na mshindi huyo basi atuongoze kwa kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Amin.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.
Apangalo manani huwezi kulikimbia, wakuzuia nani Mola alokupangia. Zidisha imani kwa Mola wako jalia, watu wa peponi ni wale wanovumilia. Akhi Talib kutoka Masjid Nuru Muhammad, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Na kunasih na kusihi, sikiliza na tazama Firdaus TV Online.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, wakati sahihi.